Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Alikata tamaa, akasema Bwana ameniacha, amenisahau. Sasa anamuuliza Mungu, anauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Sema naam, anaweza. Mwanamke anaweza akabeba mtoto akamtupa. Kweli sio kweli? Kamtupia chooni, mwingine akamviriga kwenye mfuko akamtupia hapo kwenye kichaka. Mungu anasema mwanamke anaweza kufanya hivyo, lakini si yeye Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukuacha wewe. Amen. Kumbe watu wote wanaweza wakaniacha, lakini Mungu hawezi kuniacha. Hii inanitia moyo sana. Yaani nasikia kutiwa nguvu sana. Haleluya. Watu wanaweza kukuacha, watu wanaweza kukukimbia, watu wanaweza kukusema vibaya, watu wanaweza kukutema mate, watu wanaweza wakajipanga wakakudhalilisha, watu wakakufanya kama si kitu chochote, lakini Mungu hawezi kukuacha. Mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Manake Mungu, jina lako liko hapa, sio liko kwenye draw kwamba niitieni jina la itakuwaje. Mfalme Dario alipokuwa anaangalia kumbukumbu ya matukio makubwa katika maisha yake, mpaka akakuja akaita, leteni vitabu vya kumbukumbu. Ndio baadaye aliposoma akaambiwa kwamba Mordekai alifanya kitu fulani kikubwa cha kuokoa maisha yake. Mungu haitishi vitabu vya kumbukumbu juu yako. Amekuchora kwenye viganja vya mikono yake. Atasema hapa, mwanangu huyu, binti Sayuni yuko pale Mwangaza, kijana huyu yuko pale. Haleluya.